Maombi ni mbegu, mtu wa Mungu. Mwambie jirani yako, maombi ni mbegu. Kwa kadiri ambavyo unadumu katika kuomba, katika kusali, yawezekana leo uone matokeo, lakini matokeo yatakapoanza itakuwa ghafla sana. Kwa hiyo usiruhusu shetani yoyote akuvunje moyo katika mchakato wa maombi madhabahuni. Usiruhusu mtu yoyote akuvunje moyo kumimina maombi yako madhabahuni, hata kama huoni matokeo. Tena kwa kadiri ambavyo unaliombea jambo ambalo matokeo yake hayaji ghafla, ndivyo ujue hilo jambo unaloliombea ni la thamani kubwa mbele za Bwana. Kila kitu ambacho kipo juu mbinguni na kipo hapa duniani, ukitaka kukielezea unaweza ukakielezea katika namna ya mfano. Mwambie jirani yako, kila kitu ambacho kipo hapa duniani ama vitu vyote ambavyo vipo juu mbinguni, ukitaka kukielezea vizuri na watu wakielewe na watu wajue uthamani wake, unaweza ukakielezea katika namna ya nini? Ya mfano. Na ndio maana mara nyingi sana tulikuwa tunamuona Bwana wetu Yesu Kristo akifundisha kwa namna ya kutoa mifano ya kwamba kitu fulani kimefanana na kitu fulani. Yote ile alikuwa anafanya hivyo ili watu waweze kuelewa. Kwa mfano, Mathayo sura ile ya 13 kuanzia mstari wa 24, maandiko yanazungumza kwa habari ya Bwana Yesu akawatolea mfano mwingine akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake. Lakini watu walipolala, akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano, akaenda zake. Ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake. Ufalme wa mbinguni. Unajua ufalme wa mbinguni, ukiwajaribu kuwaambia watu kuna kitu kinachoitwa ufalme wa mbinguni, wanapata shida kuelewa. Sasa Yesu akitaka watu waweze kuelewa katika namna rahisi, akasema basi tuache kucomplicate matters. Ufalme wa mbinguni ukitaka kuelewa, ufananishe na mtu aliyeenda kupanda mbegu katika konde lake. Lakini watu walipolala, akaja adui akapanda magugu katika ngano, akaenda zake. Kwa hiyo ukichukua huu mfano unaweza ukauelewa ufalme wa mbinguni, ya kwamba ufalme wa mbinguni unahusika na mchakato mzima wa kupanda mbegu ya neno la Mungu katika maisha ya watu. Watu wanakuja kanisani, mtumishi wa Bwana anakuwa amepewa mbegu za kupanda kwa wale kondoo, anapanda mbegu, lakini wale kondoo wanaposinzia, adui anakuja anapanda magugu. Amen. Ndivyo vivyo hivyo, mtu wa Mungu, ukitaka kuyaelewa maombi vizuri, lazima uyaelewe maombi katika lugha ya mfano. Nami leo mtumishi wa Bwana, mtume na nabii James Onaire, ninaendesha ibada za gurudumu la kinabii. Napenda kukuambia ya kwamba maombi yamefananishwa na ile hali ya kupanda mbegu. Mtu muombaji hana tofauti na mtu anayepanda mbegu. Kwa kile kitendo cha kuomba kinafananishwa na kitendo cha mtu aliyeenda shambani mwake akapanda mbegu. Hautarajii upande mbegu sasa uvune sasa hivi. Inaeleweka? Hautarajii upande mbegu sasa uvune nini sasa hivi. Kila mbegu unayoipanda itaota sawasawa na asili ya ile mbegu. Ziko mbegu zinawahi kuota na kuzaa. Ziko mbegu zina tabia ya kuchelewa. Ndivyo sanaa ya maombi. Yako maombi unapomwomba Bwana huwa yanawahi kuchipuza matokeo na kukuzalia matunda. Lakini yako maombi ukisema ninaombea hili jambo, ni mbegu ambayo ina tabia ya kukaa muda kabla haijaota. Kwa mfano, unaposema ninaombea uamsho katika taifa, Huwezi ukaomba leo uamsho, kesho mbingu ikaleta uamsho. Inaeleweka? Unaposema ninaombea uamsho katika familia, ya kwamba watu waigeukie ile miungu mingine waipe kisogo, wamgeukie Mungu. Huwezi ukaomba leo, kesho familia yako yote wameokoka. Kwa hiyo unapozungumzia kuomba, kuomba kunafananishwa na kitendo cha kupanda mbegu. Aina ya maombi ndio inaamua aina ya mbegu, ya kwamba itawahi kuota, kuchipua na kuleta matunda ama vipi. Amen. Amen. Mtu wa Mungu, ukipanda mchicha, unajua mchicha unaota baada ya siku ngapi mbegu zake? Nani kashawahi kupanda mchicha hapa? Inachukua muda gani? Siku 7 mchicha unakuwa umeshaota. Lakini hata jinsi ambavyo mchicha thamani yake vile vile ni ndogo. Amen. Lakini iko mimea mingine ambayo thamani yake ni kubwa, kwa sababu unapopanda, mtu wa Mungu, inaweza ikakuchukua muda mpaka chipukizi la mmea likaota kabla ya kukuletea matunda ama matokeo. Kwa mfano, sijajua kama miongoni mwenu hapa kuna mtu ameshawahi kuhusika katika kupanda maua ya uwaridi. Uwaridi yanatokea Arusha, si ndio? Uwaridi. Roses, si ndio? Maua ya roses, si ndio uwaridi hayo? Hivi ukipanda ule mmea wa uwaridi mpaka uje kuletea matunda inachukua muda gani? Yawezekana hapa hakuna anayejua. Lakini unapozungumzia usamani wa uwaridi ama roses, nyuma ya pazia unaweza ukapata picha kwamba sio mmea unaoota kirahisi rahisi, si ndio? Na ndivyo wewe vile vile kuna mambo ambayo unamuomba Mungu ni ya thamani, mtu wa Mungu. Usitegemee ya kwamba mbingu itakupa kirahisi rahisi. Usitegemee ya kwamba hayo mambo yatatokea kinini? Kirahisi. Kwa kuelewa hivi, unaweza ukawa na ile misuli ya kuvumilia na kuendelea kuatamia mbegu ya aina ya maombi ambayo unaomba. Hii itakujenga kuwa na nidhamu ya kuchambua ya kwamba ninafanya maombi ya aina gani, usamani wa matokeo ya haya maombi ni mkubwa kiasi gani. Je, kama usamani wake ni mkubwa, unatarajia uombe katika mfungo wa siku 3 alafu mbingu ikujibu? Sio kama kuna mtu anaelewa hapa. Amen. Na ndio maana mtu asikudanganye wakati mwingine ya kwamba Bwana, jambo hili mimi nilifunga siku 3 Mungu akatenda. Yawezekana akawa amekudanganya. Amen. Yawezekana ule mfungo wa siku 3 ambao ulichochea mbingu kuleta majibu sio mara yake ya kwanza kufunga na kuliombea hilo jambo. Alishawahi kufunga huko nyuma na miaka na miaka akaliombea jambo hilo hilo. Inaeleweka? Mtu anakuambia nilienda mlimani kufunga siku 3, niliporudi nikarudi na nguvu za Mungu, ukatokea uamsho mkubwa. Ni uongo. Ni nini? Ukitufuata watu kama sisi, tuna safari ya kufunga. Nishawahi kufunga na kuomba mwaka mmoja na miezi 8. Amen. Ukiacha mifungo mingine mingine ya siku 90, ya siku ngapi. Si kwamba sijamuona Mungu ndani ya hiyo mifungo yako mambo ambayo nimemuomba Mungu, nimeona Bwana akijibu. Lakini thamani ya hayo mambo, amen, sio kubwa kama mambo ambayo naendelea kumuomba Mungu nikisubiri yatokee. Hapo ndipo mtu mmoja atatiwa moyo ya kwamba yako mambo ya thamani unamuomba Mungu, usikate tamaa. Yesu anasema mwanadamu yampasa kuomba siku zote na wala asife moyo. Kwa hiyo yapo mambo kwa sababu ya uthamani wake lazima uendelee kuyatamia katika maombi. Amen. Mathayo sura 6. Mathayo sura 6, Yesu akiwafundisha wanafunzi wake kuomba.
Amen. Kuanzia mstari ule wa okay, nianzie mstari wa 5. Tena msalipo msiwe kama wanafiki, kwa maana wapenda kusali hata wamesimama katika masinagogi na katika pembe za njia, ili waonekane na watu. Amini nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani, na ukiisha kufunga mlango wako usali mbele za Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujazi. Nanyi mkiwa katika kusali, msipayuke payuke kama watu wa mataifa, maana wao huzani ya kuwa watasikiwa kwa sababu ya maneno yao kuwa mengi. Basi msifanane na hao, maana Baba yenu anajua mnayohitaji kabla ninyi hamjamuomba. Basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamee makosa yetu kama sisi tunavyowasamehe waliotukosea. Amen. Usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu. Mstari wa 13. Sasa baada ya Yesu kuelezea mambo ya maombi, sema maombi. Hapa alikuwa anazungumzia maombi. Nataka niweke ufahamu kwamba maombi yamefananishwa na nini? Na kitendo cha kupanda mbegu. Tukiendelea katika Mathayo hiyo hiyo sura ya 6. Baadaye Yesu akatoa mfano, sema akatoa mfano. Mstari wa 19 anasema msijiwekee hazina duniani, nondo na kutu viharibupo, na wevi huvunja na kuiba, bali jiwekeni hazina mbinguni, kusikoharibika kitu kwa nondo wala kutu, wala wevi hawavunji wala hawaibi. Kwa kuwa hazina yako ilipo, ndipo utakapokuwako na moyo wako. Unaona mstari wa 21. Yesu anafananisha kitendo cha maombi na kitendo cha kuhifadhi hazina. Anafananisha na kitendo cha kuweka hela benki kwa mfano. Amen. Sasa unapoweka hela benki, hiyo ni mbegu hiyo, mtu wa Mungu. Sina riba. Kwa nini unaenda kuweka hela kwenye kikoba? Kwa kuwa unajua hiyo ni mbegu, kuna siku itakusaidia kukuletea matokeo. Waswahili wanasema kidogo kidogo, haba na haba hujaza nini? Kibaba. Kwa hiyo ile hali ya kwamba leo umeomba kidogo, kesho umeomba tena kidogo, kesho kutwa umeomba tena kidogo, mtondogo umeomba tena kwa kiasi kingine, huwa una uhakika mavuno yanapokuja yatakuja katika kiwango kikubwa. Inaeleweka? Unapokuwa ukikaa, Baba, katika jina la Yesu ninamwombea mwanangu akasome akafaulu, na katika siku zake za usoni Bwana ukamfanikishe, akawe tajiri, akawe na hela. Wakati ule anasoma hawezi akawa tajiri akawa na hela, lakini unaendelea kuomba kama mzazi, unaendelea kuatamia. Amen. Unaendelea kupanda mbegu katika ufalme wa Bwana Mungu wetu ambao umefananishwa na mbegu, si ndio? Kumbuka kule katika Mathayo sura 13, ufalme wa Mungu umefananishwa na mtu aliyeenda kupanda mbegu kwenye konde lake. Kwa hiyo maombi, mtu wa Mungu, ni mbegu. Maombi ni nini? Ni mbegu. Na sometimes mavuno yanapokuja, yanakuja katika kipindi ambacho hukutarajia. Sema mavuno yanapokuja, yanakuja katika kipindi ambacho Ngoja nikupe mfano, Matendo ya Mitume sura ya kwanza. Matendo ya Mitume sura ya kwanza. Matendo ya Mitume sura ya kwanza inazungumzia kwa habari ya Yesu, amen, akiwatokea wanafunzi wake kwa muda wa siku ngapi? 40. Baada ya kuwatokea kwa muda wa siku 40, ukisoma kuanzia mstari wa kwanza, akazungumza nao baadhi ya mambo yanayohusiana na ujio wa Roho Mtakatifu na mambo mengine ya ufalme wa Mungu. Baadaye akawaambia msitoke Yerusalemu. Akawaambia msitoke wapi? Yerusalemu. Baadaye Yesu akatwaliwa na mawingu. Wakati wanashangaa, malaika wakawatokea wakawaambia, nyie watu wa Yerusalemu, mbona mnamshangaa Yesu ametwaliwa kwa namna hii na mawingu atarudi? Sasa tusome kuanzia mstari wa 12. Kisha wakarudi kwenda Yerusalemu kutoka mlima ulioitwa wa Mizeituni ulio karibu na Yerusalemu, wapata mwendo wa Sabato. Hata walipoingia wakapanda orofani walipokuwa wakikaa, Petro na Yohana na Yakobo na Andrea na Filipo na Tomaso, Bartholomayo na Mathayo, Yakobo wa Alfayo na Simoni Zelote na Yuda wa Yakobo. Mstari wa 14. Hawa wote walikuwa wakidumu kwa moyo mmoja katika kusali, pamoja nao wanawake na Mariamu mama yake Yesu na ndugu zake. Hawa wote walikuwa wakidumu katika nini? Unajua maana kudumu? Kudumu katika kitu ni kuendelea kukifanya kile kitu kwa muda mrefu. Walisali, wakaomba, wakafunga, hawakuona matokeo. Lakini maombi ni mbegu, mtu wa Mungu. Mwambie jirani yako, maombi ni mbegu. Kwa kadiri ambavyo unadumu katika kuomba, katika kusali, yawezekana leo uone matokeo, lakini matokeo yatakapoanza itakuwa ghafla sana. Matendo ya Mitume sura ya 2 kuanzia ule mstari wa kwanza. Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja, pale ambako walikuwa wamedumu katika maombi. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Mstari wa 4, wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Kwa hiyo hao watu wakapewa supernatural ability ya kuzungumza na kushawishi. Baadaye Simon Petro akainuka akaanza kuwahubiria Injili wale watu wakazi wa Jerusalem. Nini yalikuwa matokeo yake? Nini yalikuwa matokeo yake? Mstari wa 40, akawashuhudia kwa maneno mengine mengi sana na kuwaonya akisema, jiokoni na kizazi hiki chenye ukaidi. Nao waliopokea neno lake wakabatizwa siku ile, wakaongezeka watu wapata 3,000. Mstari wa 41. Unaona eh? Maombi yao ya kudumu katika kupanda mbegu na kumwagilia ile mbegu ya maombi, matokeo yalikuja ghafla. Kwa usiruhusu shetani yoyote akuvunje moyo katika mchakato wa maombi madhabahuni. Amen. Usiruhusu mtu yoyote akuvunje moyo kumimina maombi yako madhabahuni, hata kama huoni matokeo. Tena kwa kadiri ambavyo unaliombea jambo ambalo matokeo yake hayaji ghafla, ndivyo ujue hilo jambo unaloliombea ni la thamani kubwa mbele za Bwana. Kwa unaweza ukalifananisha hilo jambo na mbegu maybe ya mbuyu. Nani kishawahi kuona mtu anapanda mbuyu? Eh? Nani ushawahi kukuta anafanya kilimo cha mbuyu? Amen. Lakini mbuyu haujiotei tu, lazima kuwa kuna mbegu. Kwa maana yake, fananisha maombi yako ambayo unakuwa ukiomba na kuomba uone majibu na mbegu ya mbuyu ambayo Bwana Mungu mwenyewe anahusika katika upandaji kupitia ndege wake, si ndio? Na hilo jambo mbuyu kuota. Fikiri mara nyingi mibuyu inaota kwa ndege kuchukua ile mbegu za mibuyu zile. Zile unaweza kukuta ndege amekula, anaenda huko anakunya somewhere. Amen. Sasa mbegu imedondoka chini, nani ambaye anaipanda na kuimwagia maji na kuhakikisha imeota? Ni Bwana Mungu mwenyewe. Ndivyo yapo aina ya maombi ambayo unaomba inamgharimu Mungu mwenyewe kuatamia kile ambacho unamuomba na yeye mwenyewe kuhakikisha hicho kitu kinakuwa. Hapo ndipo utakapoelewa ya kwamba unahitaji misuli ndani yako ya kuendelea kuatamia baadhi ya maombi. Amen. Na ndio maana nimewaambia mbali ya channel yetu ya Gurudumu la Kinabii, vile vile tumekuja na channel nyingine ya maombi madhabahuni. Sasa nisikize kwa makini mtu wa Mungu. Watu wengi wanashindwa kujiuliza, huyu baba mbona ana channel nyingi sana? Mimi Bwana Mungu aliniambia nitamiliki TV 2016, if I'm not mistaken, nikiwa Mafia. Sasa ushai kuona mtu wa Mungu kuna TV na kipindi kimoja? Tangia asubuhi habari kunakuwa na vipindi tofauti tofauti. Amen. Unapozungumzia channel ya mwanamke juu ya mwamba, kutakuwa na kipindi mwanamke juu ya nini? Unapozungumzia maombi madhabahuni, ni session hiyo mtu wa Mungu. Na wakati huo ukifika, nilikuwa naambia my daughter Gertrude, unajua kitakachotokea? Watu watakuwa wakituma maombi kutokea kona mbalimbali za dunia.
Yanakuwa printed kwenye email, kwenye simu, yanawekwa wapi? Madhabahuni. Alafu kunakuwa kuna siku maalum ambayo nabii anakuwa na nguruma juu ya yale nini? Yale maombi. Unanielewa ninachozungumza? Kwa leo wewe ambaye huna ufahamu ufalme wa Mungu umefananishwa na mbegu. Ndio maana watu wengi sana mbingu inapopanda mbegu ya wazo ndani yao hawawezi wakapokea. Hawawezi wakafanyaje? Especially zile mbegu ambazo zimebeba kitu kikubwa, matokeo ya ajabu. Simama pale ulipo. Ninachotaka kusisitiza ni kwamba kaa sawa sawa kwa ajili ya kujengwa kuwa mwombaji. Kaa sawa sawa kwa ajili ya kujengwa kuwa nini? Mwombaji. Na yawezekana kabisa hiki kipindi nikawa niko Gurudumu la Kinabii nafanya vipindi vya live. Amen. Baadhi ya yale maombi ambayo nitakuwa nafanya Gurudumu la Kinabii yanakuwa edited, vipisi vile vya maombi ya dakika 10 10, amen, 15 yanapelekwa nini? Maombi madhabahuni. Lakini at the same time napata msukumo ndani yangu niwe nafanya vipindi maalum kabisa, special program, labda maombi maalum ya kuombea kuondoa nuksi. Nafanya production, ninaomba, amen, na Bwana atakutana na uhitaji wa kila mtu ambaye atajiungamanisha nayo maombi. Asubuhi leo wakati tuko katika yale maombi ya asubuhi, amen, faida za nini? Kuomba maombi ya asubuhi. Baadaye nikazungumza kuna mtu anaumwa mguu fulani, Bwana anakuponya. Baadaye Gertrude akasema baba ni mimi, nikamwombea akapona. Kuna mtu mwingine kaota ndoto mbaya Arusha huko, Upendo Albin Macha, ameamka anaumwa, nikamwombea akapona. Mtu mwingine Arusha kaamka anaumwa kichwa na washwa mwili mzima, nikamwombea akafanyaje? Hivi unaelewa mtu wa Mungu? Mwambie jirani yako katika jina la Yesu, ninakwambia leo maombi ni mbegu. Kwa hiyo acha kuwa na pupa na acha kupaniki pale ambapo unaona kama hujajibiwa. Yako maombi unayomwomba Bwana ni mbegu ya thamani. Endelea kuatamia na endelea kuomba na endelea kuomba na endelea kuomba, kama ambavyo unaendelea kuatamia mmea au unaendelea kuatamia mbegu mpaka utakapoona matokeo na uthamani wa mbegu, utaamua uthamani wa majibu ya kile ambacho mbegu itazalisha. Katika jina la Yesu sema amen. Pale uliposema katika jina la Yesu, sema katika jina la Yesu, ninapokea neema ya kuwa muombaji pasipo kuchoka. Rudia tena, sema katika jina la Yesu. Rudia tena, sema katika jina la Yesu, ninapokea neema ya kuwa muombaji pasipo kuchoka. Sema katika jina la Yesu, kuanzia leo sintovunjika moyo katika kuomba na kuleta maombi yangu madhabahuni. Nitaomba na kuendelea kuomba mpaka nitakapokutana na mavuno ya majibu ya maombi yangu. Sema katika jina la Yesu, ninapokea neema ya roho ya maombi pasipo kuchoka. Sema katika jina la Yesu, ninapokea neema ya maombi pasipo kuchoka. Na kuanzia leo ninapokea nguvu ya kuwa na mwendelezo wa maombi pasipo kuchoka. Sema Roho wa Bwana nifurikie, nisaidie kuwa mwombaji pasipo kukatishwa tamaa. Sema katika jina la Yesu, ninailaani kila roho ya uzito katika sanaa ya maombi.
Sema katika jina la Yesu, ninailaani kila roho ya uzito na kila roho ya ukakasi katika sanaa ya maombi. Sema Bwana Yesu, niguse, nitie nguvu ninapoendelea na hii safari ya kuleta maombi madhabahuni kwa utukufu wa jina lako. Na wote tuseme amen. Mpigie Bwana Yesu makofi ya nguvu. Nadhani kwa hiko ambacho nimezungumza, ngoja nikuachie homework. Unajua shuleni unafundishwa alafu unapewa homework ukaifanya nyumbani. Ukifika leo mwambie Bwana, nina haya maombi ya thamani sana. Endelea kumwomba Mungu kukufanikisha na kukufanya kuwa tajiri. Siku zinakuja mvua ya utajiri itakumiminikia. Endelea kuiombea familia yako amani, pamoja na kwamba kuna migogoro. Siku zinakuja familia yako itakuwa ni kijito cha amani. Endelea kumwomba Mungu ya kwamba katika familia yenu wazaliwa watu ambao ni wakuu ajabu. Siku zinakuja jina la familia lenu litakuwa kuu. Endelea kumwomba Bwana afungue malango ya hatima, malango ya mataifa, ya kwamba hata kama wewe umetoka kijijini tu ukaja Dar es Salaam hapa, haujawahi kusafiri zaidi ya mkoani, endelea kumwomba Mungu akufungulie neema ya ile milango ya kusafiri nje ya taifa la Tanzania. Ile milango ya Ulaya ikufungukie, ile milango ya Amerika ikufungukie, ile milango ya kwenda China, India ikufungukie. Ninakuombea kwa Bwana usifungulie mlango wa wewe kwenda India ukiwa mgonjwa. Amen. Bali mlango wa biashara ukufungukie India. Mlango wa uwekezaji ukufungukie India. Katika jina la Yesu. Natamka umebarikiwa. Imekuwa heri na shwari kuu. Ajabu katika jina la Yesu. Amen. Sema Bwana Yesu asante.